Sasa ndugu zenu, jamaa zenu hao walikuwa hawajatusomesha sisi hapa na hawajatoa michango shuleni, hawajafuatilia maendeleo yetu, kwa sababu kuna rika mtoto anatakiwa mzazi afuatilie maendeleo ya mtoto. Au anamsumbua mwalimu, au anakuja shuleni kwa mwalimu kumuuliza mwalimu, niambie maendeleo ya mtoto wangu yakoje, tabia yake ikoje, kwa sababu mtoto ana tabia moja nyumbani, anaweza akawa na tabia nzuri, shuleni kabadilika. Unatakiwa mzazi mara kwa mara uje shuleni uulize maendeleo ya mtoto wako kinidhamu, lakini na vile vile kitaaluma. Mwalimu atakwambia. Na mtoto ambaye anafuatiliwa na mzazi ni shuleni, mtoto huwa anafaulu. Lakini mzazi ukijichimbia nyumbani, unasema nishampeleka siku ya kwanza karipoti, tutakutana kwenye graduation ya form 4. Hapo hujamlea. Sehemu nilizotoka mimi huko, kikao kama hiki tayari sasa hivi michango iko mezani. Tayari kuna mwenyekiti wa wao ambao yeye ni miongoni mwa wazazi. Umoja wa wazazi nini shuleni. Yule mwenyekiti yeye ndo anawashawishi wazazi wenzie. Anakuambia kabisa DC tayari kwenye akaunti imeshaingia shilingi fulani, usiwe na wasiwasi, hapa tuko vizuri. Tayari store kuna mahindi yamejaa kule. Tayari maharage yamejaa kule. Kikao kama hiki hawajadili issue za chakula. Zilishapitwa huko na wakati kujadili. Kikao kama hiki kule wanajadili masuala ya taaluma. Kikao kama hiki wazazi wanashutumiana hapo kwa hiki kikao. Wanasema kabisa, mwenyekiti mwambie mzazi huyu mwanawe tunamuonaga anazurura barabarani muda wa shule. Sasa sisi huku wa pwani, Na mara nyingi watu wa pwani, tazama watu wote ambao tunakula samaki wanakuwaga na akili kweli kweli, sababu samaki ana protini. Tazama watu wa kanda ziwa, tazama sehemu zote ambazo kuna samaki, hawa watoto wana akili. Sema hawajafanya nini? Hawajafanya nini? Hawajasimamiwa. Sehemu yoyote ambao watoto wanapata lishe nzuri wanakuwa na akili darasani na maendeleo yao yanakuwa makubwa. Niwaombe wazazi wa kiume na wa kike, hebu tufunge mkanda, hebu tujinyime, tutoe michango kwa ajili ya chakula cha watoto wetu. Tuje shuleni kufuatilia matokeo ya watoto wetu. Watoto wakibadilika, wakifaulu, hata wewe mzazi mtaani, kwa ndugu na jamaa, utakuwa unatembea kifua mbele.
Kuna vipengele vingi, kila mtu ana majukumu yake, lakini mimi nitalenga majukumu ya walezi, wazazi na walezi. Kwanza kabisa, jukumu la wazazi au walezi watakuwa na majukumu yafuatayo kulingana na huu waraka ambao umetolewa na serikali. Jukumu la kwanza, kumnunulia sare za shule na michezo, vifaa vya kujifunzia vikiwemo madaftari, kalamu, pamoja na kugharamia matibabu ya mtoto wake awapo shuleni. Lakini la pili, kununua magodoro, shuka, vifaa vya usafi binafsi kwa wanafunzi wanaosoma shule za bweni na wanaoishi katika hosteli zinazotumiwa na serikali. Lakini la tatu, kushirikiana na uongozi wa shule kuweka utaratibu wa kutoa chakula cha mchana kwa shule za kutwa na zenye hosteli kulingana na mazingira yao. Makubaliano yawasilishwe kwa mkurugenzi wa halmashauri kwa ajili ya kutoa kibali.
Hiyo rudia tena, ndio ajenda yao hiyo.
Kushirikiana na uongozi wa shule kuweka utaratibu wa kutoa chakula cha mchana kwa shule za kutwa na zenye hosteli kulingana na mazingira yao. Makubaliano hayo yawasilishwe kwa mkurugenzi wa halmashauri kwa ajili ya kibali. Lakini pia kuna swala la nne, kulipia nauli za kwenda shule na kurudi kwa wanafunzi wa kutwa, hosteli au bweni wakati wa likizo wanaokaa katika maeneo hayo. Lakini ya tano, kukemea na kutoa taarifa kwa ngazi husika kuhusu mienendo inayokwenda kinyume na elimu msingi bila ya malipo. Lakini la mwisho na la sita, kufuatilia mahudhurio ya maendeleo ya taaluma ya watoto wao. Kwa hiyo hayo ni majukumu yetu wazazi au walezi.
Jukumu la kumlisha mtoto ni la kwetu sisi wazazi, lazima tulifahamu. Jukumu hilo ni la kwetu sisi wazazi, iwe ninacho iwe sina, lakini ni sisi wazazi. Nadhani shule yetu ni sikivu sana, na hili lishafanyika sio mara moja wala sio mara mbili. Leo nasema nitakuwa sitoi shilingi 1000 kwa ajili ya mtoto hali. Je, katika ratiba ya nyumbani kule kula yule mtoto yupo hayupo? Jibu kwamba yupo. Mimi na watoto 6 wanakula kilo 3, robo yake hebu tuitoe tujaribu kuileta hapa kwa ajili ya yeye kupata chakula. Jamani, mimi nitazungumza japo kwamba nitakuwa nachukiwa au wengine watakuwa nasema wananichukulia tofauti. Kuna vitu sisi wanaume na wanawake tunavifanya tofauti tofauti kabisa. Sisi wanaume kuna vitu vinaitwa vijoti, tunaenda kuruka shilingi 5,000.
Sawa, kuna mtu anavuta sigara 10 kwa siku. Tunaenda kukaa katika kasusu, kabla kasusu haijawiva pale, shilingi nakula vikombe viwili shilingi 1000. Kwa nini nishindwe kutoa shilingi 1000 kuja kumletea mtoto hapa? Wapo wana mazingira magumu, watasaidiwa. Mimi ni shule yetu sikivu, itachukuliwa hiyo. Lakini kina mama, kuna vigodoro wanacheza, wanakwenda wanafanya hivyo vitu, vinatoleka pesa. Hivi kweli ndo tushindwe hivyo? Ndo narudi pale pale. Kama hatukufanya hivi, hatuna nia sisi wazazi, hatuna nia ya kusomesha watoto wetu. Lakini kama tuna nia, mimi niko tayari kukaa na njaa. Mimi siwezi kula kama mwanangu hajala. Mimi siwezi kula kama mwanangu hajala, hajaja shule. Lazima tukubaliane kwamba sisi wazazi tuwe mstari wa mbele ili swala linawezekana. Na hata yeye kama atakuwa na nusu, mwalimu kazungumza pale, katika hiyo shilingi 21,000 sijui elfu ngapi, akileta shilingi 5,000 nayo inachukuliwa, anaandikwa, siku nyingine ataleta ndogo. Huna ile mwalimu na 3,000 utalipa, utaandikwa na masuala yatafanya nini? Yataendelea.